Maana sana, tu maana sana.
Huyu ndo jasusi mwenyewe.
Yaani huyu sio jasusi, huyu anapewa taarifa na jasusi.
Ah, huyu anaitwa asili.
Mtu wa maana sana, yaani katika viumbe bora kwa kutokea Young Africans, hiki nacho kimo.
Ah. Eh.
Mtu wa maana sana.
Ndio.
Yaani ulivyoona mateknisha wamemweka kwenye gari, ujue watu wanajua anachokifanya, ndio maana wanamkubali.
Eh. Eh.
Watu wakachukua picha yake ya kijasusi wakaitia kwenye gari.
Eh. Ala.
Huyu bwana, kwa taarifa moja ya jasusi niliiona, anasema huu mwezi kabla hatujaenda kwenye AFCON kuna timu inauza mechi, itauza mechi yake, watafungwa, na wakifungwa ndio utaona sasa pale panavompelekea na moto.
Eh. Eh.
Hiyo hatari ujue hiyo. Mtu anakupa taarifa kabla, alafu watu wanakutana nayo, wale watu wanakuja kukutana na kipigo kweli.
Maliza godi.
Babu chuma mbili ujue jana sio mchezo hivi.
Jasusi hatari.
Jasusi ana taarifa nyeti. Ujue kuuza mechi sio kitu kirahisi.
Manake wamechoshwa.
Yaani mechi mpaka ukiona mechi imeuzwa, maana yake watu wanaouza mechi huwa wanauza kwa siri sana.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Haiwezekani kila mtu akawa anajua.
Ndio.
Yaani mpaka unaona mpaka taarifa zimetoka kwa jasusi, jasusi akazileta kwa hali
Eh.
za kuuza mechi na mechi ikauzwa kweli.
Eh. Eh.
Wana safari ndefu sana.
Lakini zile chuma ukiziangalia kama wana uzembe fulani hivi Simba sasa hivi.
Zile chuma na kweli wale wameuza kwa sababu gani unajua? Ukitaka kuangalia ule mpira ulivyokuwa, wewe angalia yale mashambulizi ya yale magoli.
Ndio.
Pasi iliyotoka katikati ikaenda kwa fullback, fullback alivyoipiga ile vipasi. Yule wale mabeki wa kati walikuwa wapi? Maana yule Kitambala, sio Kitambala alikuwa mbali.
Eh.
Alafu yule jamaa mzito. Yaani ilikuwaje kuwaje mpaka Kitambala akafika alafu akafunga.
Mm.
Umeelewa?
Ndio.
Haya, achana na tukio hilo. Tukio la pili, lile goli la pili.
Eh, Saduni anafunga.
Yaani Saaduni hivi anavyokuwa anafanya.
Eh.
Alafu ile mali hivyo kuja kutua kwa yule mtoto nani leo?
Eh.
Nani Idinado kwenye box katuliza mali, kakanyaga, beki hawapo.
Ndio. Mm. Ndio.
Pale ina maana pale kuna kweli waliouza mechi na wale wa katikati wamo.
Eh.
Mimi nakwambia kati ya waliouza mechi zile beki za kati zimo.
Eh. Ah.
Haiwezi kuwa kawaida, haiwezi kuwa kawaida. Yaani lazima tension, mtu anatulizaje mali kwenye box mpaka anafunga.
Ndio.
Wewe umeona Coastal walivyokuwa wanakaba jana kwa Yanga?
Eh.
Wale walikuwa wanakaba mpaka mwisho. Unaona goli limeingia lile la Eda la Dube, yani limekuwa goli fulani hivi ambalo yani ibidi ipigwe cross mtu aunganishe kamba. Kwa hiyo Dube mfano ndo anatuliza kwenye kifua pale.
Eh.
Inawezekana. Lakini kwenye beki ya Simba mtu katuliza mali ndani ya box, katuliza mali alafu kakanyaga, kaweka.
Eh. Ndio. Ndio. Jana vile kelele nyingi hamtaki Mangungu.
Wana Simba
Hamtaki Mangungu, hamtaki Ahmed, kila kitu.
sasa hawaeleweki. Mimi waambieni, na moja kati ya watu ambao hawaeleweki ni watu wa Simba.
Mm.
Hawana misimamo. Yaani wakishinda mechi wana kauli nzuri kwa viongozi, wakifungwa wana kauli mbaya. Sasa hatujui kwamba wao msimamo wao upi. Kwa mfano ukiangalia mechi ya jana, kabla mechi ya jana wametoka kufungwa mechi ya kimataifa, wakatukanana, akatolewa mbuzi wa kafara kocha, si ndio?
Eh. Ndio. Eh. Ndio. Eh.
Na mafua Dodoma hatari.
Eh, pole. Eh.
Katolewa mbuzi wa kafara Pantev.
Eh, ndio.
Aya, jana amekula lungu mbili. Mara mwisho kumwona Azam anamfunga Simba lungu mbili ilikuwa lini?
Do.
Kumbukumbu zako. Mimi nataka mtu yote atadunduka nikumbushe. Mara ya mwisho Azam kumfunga Simba, ni kumbukumbu zangu zinanipa Dube wakati anaweka.
Eh. Muda mrefu sana.
Muda mrefu.
Ndio.
Yaani imekuja na kula lungu 2-0. Sio, umeelewa? Haya, mmemwondoa Dimitar Pantev. Mmesema Matola mechi ya kwanza akacheza kule. Oh, Matola mtu wa maana. Vipi sasa tuendelee na Matola au haya mwenyekiti anaingiaje kwenye eneo hilo?
Wamemtaja mpaka Ahmed Ally pia.
Hamisi ndo nashangaza sasa. Yaani hawaeleweki kwa sababu wakishinda wanakuja na kauli timu imerudi, performance Matola ndo huyo aanze kupewa timu.
Mm.
Si ndo wao au wakati wanamfunga mtu pale, wanamfunga mtu ambaye yuko pungufu, walikuwa hawajajua kama wanacheza timu iko pungufu.
Eh. Ah.
Ushindi wao ulikuwa batili.
Ah ah.
Mimi mpaka leo naamini Simba kumfunga Mbeya City ushindi batili. Wale kama wanakamilika Simba hapati matokeo pale.
Eh. Kwa hiyo Godi si Simba waendelee na Matola kama kawaida.
Mimi kwa ushauri wangu, kwanza Matola anawafaa, waendelee nayo, vyeti anavyo. Vyeti vya Matola akipewa mzungu wanamwajiri haraka sana. Ni fitina tu. Hapo atataka kumtoa tena kafara Matola, Wamlete kocha mkuu. Lakini mimi nakwambia huyo kocha atakayekuja vyeti vyake na vya Matola wala vina tofauti. Mimi ndio nakupa hii. Wewe chukua kutoka kwangu.
Sasa shida sio vyeti.
Kocha atakayepewa kazi Simba, vyeti vyake na Matola vinafanana.
Sasa sio vyeti Godi, issue timu ina flow inapata matokeo.
Sasa kwani kwa Matola timu ya flow?
Sasa mbona jana timu imechukua chuma mbili?
Sasa si wame mimi si wanafikiri kama jana kucheza lungu mbili, si wamecheza na Giant au wamecheza timu ndogo?
Au na anafikia? Azam.
Wamecheza timu ndogo. Wale watakuwa baki na Matola mpaka tukutane. Watakuwa mbaki na Matola mpaka tukutane. Yaani tuelezane. Matola yani msimuondoe Matola.
Kwenye dabi hiyo.
Mimi nawashauri msimuondoe Matola.
Mwache.
Mwacheni kwanza.
Ili mkutana naye mjipigie.
Sio tujipigie, atupe mechi. Ile si mzaha. Au akishindwa sana basi wamrudie Ankali. Ankali Juma Mgunda. Wamrudie.
Ndio.
Lakini tofauti na hapo, kama anataka kutafuta mzungu, tutakuja kupiga 10. Mimi nawaambieni, si hatuna huruma ujue kwenye jambo letu, tutakuja kupiga 10.
Kikutana nao.
Wakimleta mzungu tu wajiandae kupokea goli kuanzia 5 kwenda mbele. Akiwa huyu huyu mjomba wetu wa hapa hapa kidogo tunaona huruma. Si unajua vile hata aibu injinia kumuona bwana Matola kijana wetu, alafu tena umpige nyingi, sio kweli. Lakini kama Simba atamleta kocha mzungu kwenye dabi, wajiandae kupokea goli nyingi nyingi.
Ndio.
Joshua Budo Mutale
Clip zake za trend sana mitandaoni.
wawe makini, kuna challenge zingine hazifai. Maana kama watu wanashindwa kumwambia zile challenge anazozifanya, kuna challenge nyingine ukizifanya
Unatia aibu.
zinakuingiza matatizoni, sio aibu tu. Kwani wewe hujaona watu wamekamatwa kabla na leo kwa sababu ya challenge tu za masiala kwenye mitandao? Sasa kwa kuna challenge zingine watu wamwambie bwana Budo Mutale, challenge hizi unazozifanya kuna siku utakuja kufanya challenge itakuhukumu.
Kweli. Au fanya challenge una vitu mguuni.
Hapo unafanya challenge vitu unafanyaje? Unafanya challenge vitu una. Bwana Yanga tutawasimanga sana kwa sababu hapa tunaongoza ligi.
Ndio.
Na mechi tena ya ligi kuu hapa hakuna. Hakuna mechi nyingine ya Champions League mpaka Januari. Ina maana hapa Christmas, mwaka mpya, Yanga tunakula tukiwa tunaongoza ligi kwa yani tunaongoza ligi tunatamba kabisa. Sio, umeelewa? Kwa Simba tutawapa masimango mpaka Januari 24, si 23.
Sisi mpo na nafasi ya pili, juu siko JKT.
Sasa JKT pale yuko na mechi 9 kwa mechi 5. Kwa hiyo uone tofauti, alafu tofauti pointi 1.
Ndio.
Yaani tofauti unajua nyinyi hamjapiga mahesabu. Tofauti alama 1. Anayeongoza ligi ana michezo 9. Anayefuatia nafasi ya pili ana michezo 5.
Maana michezo minne mna faida nayo.
Michezo minne tuna faida nayo na tukikanyaga hiyo shughuli sisi tunaongoza ligi wa mipenti kibao.
Ala.
Hawa nyuma yetu hawa tulikuwa tunatugea stress na nilisema sisi zile alama tutazirudisha mapema tu. Na tumezirudisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na bado.
Ndio. Tunaondoka hapa Dodoma.
Bwana tunaondoka Dodoma, bwana mechi ilikuwa ngumu. Mechi ilikuwa ngumu ila tunamshukuru Mungu Prince Mpumelelo Dube anaendeleza kiwango bora ambacho alikifanya ndani ya wiki mbili tatu zilizopita. Nakumbuka mara mwisho nilipokutana naye hapo wakati namkabidhi mkate, nilimwambia mwendelezo wako bora wa kiwango chako, sisi wanayanga tunalizishwa na wewe. Kwa hiyo tunategemea utufungie bao lingine karibuni ili tuge matokeo.
Ndio.
Na niliwaambia siku ambayo sisi tunataka matokeo ndio Dube anatugea matokeo. Siku ambayo matokeo anatugea wachezaji wengine ndio Dube atakuwa anakosa magoli. Si umeelewa?
Ndio.
Yaani muda ambao Dube sisi tunataka matokeo ndio Dube anatugea matokeo.
Mwaka unaonekana.
Mechi na Farabati, mechi na Coast 1-0 1-0.
Godi, kati ya wale washambuliaji wao watatu wakubwa, Dube pale anaweza kwa labda afanana uwezo na nani? Sowah, Mwalimu na Mukwala.
Hakuna hata mtu mmoja anaweza akacheza kwa sababu huyo Sowah wenyewe nyinyi Simba mnawaona wanamtumia dakika 10 za mwisho. Yaani wanamuona kama ndio mchezaji anayekuwa labda mchezaji ambaye ametoka Simba B. Yaani wanamuona kama ndo anakuwa hivi, wamzoeshe zoeshe. Selemani Mwalimu kamkumbe kamkumbe. Unaona akicheza mchezaji anakuwa kama kachukua kiroba cha simenti kakilowesha maji kimeganda kabebeshwa miguuni. Kwa hiyo mimi kwangu mpaka sasa hivi simuoni mshambuliaji wa Simba anayeweza kuanza mbele ya Dube. Simuoni.
Wale watatu ni sawa na Dube.
Na wale wamfiki Dube. Dube quality kubwa wewe. Wewe umeona mabala yake pale. Hata uwajumlishe wote watatu wale. Saga kwenye blender hawamfikii Prince Mpumelelo Dube. Dube striker wa viwango. Dube kanyooka. Dube unapotaka matokeo ndo anakupa. X factor mwingine. Mimi nilijua si X factor tunaipa Pacome tu. Dube ni X factor mwingine anayeamua mechi. Kaamua mechi ngapi za kiume?
Nyingi.
Achana mechi za kawaida. Kaamua mechi ngapi za kiume?
Nyingi za kiume.
Prince Mpumelelo Dube X factor.
Shukrani sana.